Hii hapa candle, sawa? Au hii candle. Hii candle ikitokea mwanzo mwa safari kama hivi, unaweza kama labda price ina drop na imetoka kwenye resistance. Let's say kama eneo hili hapa. Hii candle ikitokea mwanzo mwa safari, na maana kama price ilikuwa na drop na then ikaform hii candle. Hii candle mimi huwa naichukulia kama continuation candle. Na naichukulia kama continuation candle kwa sababu moja, kwamba hii candle inakuwa ime exhaust kwa juu, lakini inakuwa ina exhaust, inakuwa ina exhaust kwa juu, lakini pia inakuwa ina exhaust kwa chini. Kitu gani ambacho mimi kinanipelekea kama ningeona hii candle katikati mwa safari? Kinachonitambulisha ni kwamba buyers wame reject, seller wame reject. Lakini kitu ambacho unaweza kukiangalia zaidi ni katika hili eneo, na hii candle kama wick yake ikiwa ni ndefu kama hivi, au ikiwa kama hii, sorry, ikiwa kama hii hapa, sorry, naona okay. Ikiwa kama wick kama hii, kitu ambacho nakichukulia kwamba mimi ni kwamba buyers wame reject katika hili eneo, so sellers wa take control kwenye market. Na napoiona hii candle huwa najiandaa moja kwa moja kisaikolojia kutafuta entry katika time frame yangu ndogo ili niweze kuingia vizuri na market, na then price huwa inafanya continuation. Kwa hiyo ukiweza kuangalia candle ambayo imesupport kwenye market na candle ambayo imetoa sababu ya price kuendelea kudrop ni hii candle. Sawa? Ni hizi candle mbili kama za ni hii na hii, lakini mara nyingi lazima iwe candle moja, hata ikiwa candle mbili, lakini haina shida, lakini ni candle ambayo ina support movement ya price to the downside. Hicho ndio kitu ambacho huwa nakifahamu. Sasa hapa namazungumzia kwamba kama price imefanya hivi katika eneo lako la resistance na price ina reverse, huwa naangalia zaidi hizi candle kama sehemu ambayo price itaendelea kudrop. Na kuna mtu mwingine anaweza kuuliza, okay, kitu gani ambacho kinakupa uhakika zaidi kama price kweli itaendelea kudrop? Swali ni moja, huwa naangalia left. Kama left yangu kuna big candle, sawa, au candle ambayo ni strong kwenye market, au candle ambayo haina movement yoyote. Hapa nazungumzia kwamba tunapoangalia left siku zote, nimekuwa nikifundisha sana kwenye madarasa yangu yaliyopita, kama movement ya price imetoka katika eneo lako la support, kama tunaona vizuri, kama price imetoka kwenye eneo lako la support, sawa, na ikapush kwenda up kama hivi unavyoweza kuona, pap pap pap, na katika kupanda kote huku left kwako hakuna consolidation yoyote zaidi ya hili eneo la support. Ni kitu gani ambacho kinakupa indication? Ukiangalia hapa unaweza kuona hili eneo kwamba ni eneo ambalo mimi kiukweli nikiliangalia moja kwa moja naona kabisa kwamba hili ni eneo ambalo market inanijaribu, kwa sababu what I know ni kwamba hii candle ni candle ambayo market ina test to the upside, ina maana buyers wame rejectiwa na sellers. Sellers still bado wana nguvu, na ndio maana unaona hii candle imeform, lakini pia kuna rejection. Lakini pia to the downside pia unaweza kuona kuna rejection katika hili eneo, lakini hii bado hainipi nguvu kwa sababu still eneo langu la resistance na price inaendelea kupush down kwa uhakika zaidi ya 80%. Hakuna news, hakuna chochote, ni vigumu price kupush kwenda up, kwa sababu eneo langu lenye consolidation sio hili kama unaweza kuona hapa. Hii ni consolidation ambayo market imetengeneza, lakini left hakuna consolidation yoyote. Kwa hii itanipa nguvu ya mimi kuweza kuangalia probability ya price yangu push down. Na kama unaweza kuona hapa hili eneo ambalo price imepush down, ukiangalia left kwako hapa imepush down, lakini angalia rejection hizi, utaangalia left kwako utaona kuna rejection pia. Kwa hiyo hapa ingekuwa ni vigumu kwa price kupush up kwa sababu left kuna movement ya price, lakini hakuna rejection katika hili eneo, ndio maana price imepush mpaka hili eneo. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa kwamba ninapozungumzia tabia za candle au namna ya kustudy market hasa kutumia candle, inakupa nafasi kubwa wewe trader kuweza kujua ni nini market inakifanya. Kwa hiyo sasa nilipokuwa nazungumzia hii indecision candle, ninapozungumzia indecision